Mtazamaji wa M24 Online Media, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video zetu. Viongozi wa baraza ya wazee katika mikoa 8 ya kanda ya Ziwa wamekutana na kujadili mambo mbalimbali yanayowahusu wazee ikiwemo suala la ukatili kwa wazee. David Sendo ni mwenyekiti wa baraza la ushauri wazee taifa, amesema wazee wanakabiliwa na changamoto mbalimbali zinazohatarisha maisha yao kutokana na imani za kishirikina.
Ukatili ni pamoja na kuuliwa kwa imani za kishirikina. Wapo wazee ambao wameuliwa kwa sababu ya imani za kishirikina, eti tu kwa sababu tu ya mali alionayo mzee au ardhi alionayo mzee na kadhalika. Lakini pia tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba mabaraza haya yanakuwa ni chachu ya kujaribu kuondoa ndoa za utotoni, wale watoto wanaoolewa kabla ya umri. Wazee hawa ni waelimishaji wazuri na wanatoa elimu kwa jamii kupitia mabaraza haya. Kuna swala zima la ukeketaji. Yapo makabila au jamii zingine ambazo watoto wa kike wanafanyiwa unyago na unyago huyo inahitimishwa kwa kukeketwa. Kukeketwa kwa kweli ni jambo la ukatili mkubwa zaidi. Kwa hivyo basi tunajaribu kutumia mabaraza haya kuelimisha jamii kuondokana na hili janga la kukeketa. Mabaraza haya yanatumika kuweza kutokomeza majanga haya. Tunaita majanga, unapofanya ukatili ni janga.
Sendo amesema licha ya changamoto wanazokutana nazo wazee, bado katika mabaraza ya halmashauri hawapewi nafasi ya kuhudhuria vikao vya maamuzi kwa maslahi mapana ya wazee na taifa kwa ujumla.
Kuna uwakilishi wa wazee katika mabaraza ya madiwani, WDC kule kwenye kata na VDC kule vijijini. Sasa wawakilishi hawa wilaya zingine au halmashauri zingine, wazee hawa wawakilishi hawajapewa nafasi ya kuingia kwenye baraza ya diwani, lakini kwa mujibu wa mwongozo na sera wanatakiwa kwamba wazee hawa wawakilishi ambao ni M na K wawili waingie katika mabaraza ya madiwani. Mabaraza haya hufanyika mara 4 kwa mwaka. Lakini sio kwenye kamati zile. Zipo kamati, wale wazee waingie kwenye kamati, wanaingia kwenye mabaraza ambayo hukaa mara 4 na kwa dharura pia. Wao wanapoingia kwenye mabaraza yale wanachangia hoja zao, hoja zote ambazo zinawasilishwa katika baraza, na wanapewa stahili zote au stahiki zote ambazo diwani anapewa kwa siku hiyo ya baraza. Sasa wale wanapoingia mle ndani, wale wakilishi wa mabaraza haya, wao sio wakaribishwaji, hawakaribishwi, wanaingia kama wachangiaji wanaoweza kuchangia hoja katika baraza lile.
Kwa upande wake, Joseph Mbasha, meneja mradi wa HelpAge International Tanzania, amesema kikao hicho kililenga kutoa tathmini ya maadhimisho ya siku ya wazee duniani ikiwa ni pamoja na chanjo ya COVID-19 iliyotolewa kwa wazee.
Tumekuja hapa kwa lengo la kutathmini namna tulivyoadhimisha siku ya wazee duniani kwa mwaka huu, na tukiwa pia tunaambatana na majukumu tuliyopeana katika kuhakikisha wazee katika kipindi hiki wanaweza kufikiwa, lakini na masuala yao yanaweza kupewa kipaumbele katika mipango na mipango kwa ujumla ya serikali na jamii kwa ujumla. Lakini moja ya jukumu ambalo tulikuwa tumekubaliana na ambalo leo tulikuwa tumekutana kwa ajili ya kupata tathmini ni kiwango ambacho tulihamasisha wazee kuweza kujitokeza kupata chanjo ya Uviko 19 na namna ambavyo mabaraza ya wazee na wazee wenyewe walishiriki katika zoezi hilo. Kwa hiyo nafarijika binafsi kama mwandaaji kuona namna ambavyo mashirika ya wazee kuanzia ngazi za vijiji, kata na wilaya na mkoa, ambao wawakilishi wa mkoa ndio walikuwepo hapa, walivyotoa taarifa kuhusiana na namna ambavyo zoezi zima lilienda, lakini maadhimisho kwa ujumla na kiwango ambacho wazee wengi walishiriki katika shughuli hii kwa mwaka huu. Kwa hiyo moja ya rai ni kuona namna ambavyo mabaraza ya wazee yanazidi kuimarishwa na kuwezeshwa ili waweze kufanya kazi zao, lakini zaidi kuhakikisha kwamba masuala ya wazee yanakuwa ni sehemu ya mipango na maendeleo ya jumla katika ngazi za halmashauri na taifa kwa ujumla.
Aidha, ameiomba jamii kutambua umuhimu wa wazee kwani kila mtu ni mzee mtarajiwa, huku akiwataka wazee kujiheshimu ili kujiepusha na unyanyasaji wa kijinsia.
Uzee na kuzeeka Haukwepeki. Kwa hiyo kila mmoja aliyepo akibahatika kuishi ataweza kufikia umri huo. Lakini kwa wazee kuna mambo ya msingi ambayo wanatakiwa kuyajua, lakini pia ikiwezekana kuepuka nayo. Kunayo mambo ambayo yanaweza kuathiri afya zao, yanaweza kuathiri usalama wao, lakini pia yanaweza kuwaingiza katika mitego ya kuweza kujikuta wananyanyasika. Ni vizuri kuyaacha. Ikiwezekana kulinda afya zao pia na usalama wao. Kama nilivyosema, masuala kama ya ulevi uliopindukia mpaka unajisahau haufai sana, kwa sababu vyote ni kwa ajili ya afya, lakini pia na usalama. Lakini pia mazingira ya kujikuta unajitenga, unakaa peke yako, nayo pia haifai katika kwa ajili ya usalama. Lakini kwa sehemu kubwa tunahamasisha sana viongozi mabaraza ya wazee yaweze kufanya kazi yake vizuri zaidi, kwa sababu yakiweza kushikamana na kufanya kazi kwa pamoja, tunaamini ni namna ya ni kinga kubwa zaidi inayoweza kuwafanya hata wazee katika maeneo yao waweze kuwa salama zaidi. Kwa hiyo nitoe rai kwa viongozi wa mabaraza ngazi zote, kuanzia ngazi ya vijiji mpaka ngazi ya taifa, kushirikiana kwa pamoja katika kutambua changamoto za wazee na kuzitafutia ufumbuzi wa pamoja, lakini kwa kushirikiana na mamlaka za kiserikali katika maeneo yao.
Nao baadhi ya wazee waliohudhuria kikao hicho wamesema wamejifunza mambo mbalimbali na kukemea jamii kuacha tabia ya kuwanyanyasa wazee.
Nimejifunza kuona jinsi tunapaswa kushirikishwa katika vyombo vya maamuzi katika ngazi zote kuanzia VDC, WDC na Full Council pamoja na RCC. Nimejifunza hiyo kwamba upo umuhimu wa viongozi wa mabaraza kushiriki kikamilifu kwa maana ya kuwatetea wazee na kuwaeleza jinsi gani wanavyoweza kushirikishwa katika vyombo vya maamuzi. Wazee tunaeleza kwamba katika swala la ukatili, sisi kama mabaraza ya wazee ngazi zote tunakemea kitendo hicho cha ukatili wa kijinsia, hasa kuhusu wazee katika swala la mauaji, katika swala la kunyang'anywa mali zao, katika swala la kutoshirikishwa katika vyombo, katika swala la kutukanwa na kutopewa hadhi kama wazee, kwa sababu wazee ndio hazina, wazee ndio tunu la taifa. Wazee wanapaswa kuheshimiwa, wazee wanapaswa kuhakikisha kwamba wanapewa haki na stahili zao katika maisha yao kama wazee.
Kwa haya mabaraza yamesaidia sana, kuanzia mimi mwenyewe nimeshiriki hasa kwenye mashirika hii Taulei kuanzia mwaka 2013 nikifuatilia mauaji ya vikongwe na maalbino. Lakini bahati nzuri sisi wilaya ya Kishapu hapa hajawahi kutokea mauaji ya albino. Lakini baada ya kutoa elimu, kila ninapotembea natoa elimu kuwaelimisha watu na watu kuendelea kuamini mambo ya dini na mambo haya kujiingiza sana kwa mauaji ya vikongwe tangu mwaka 2013 nikiwa kama mwenyekiti mpaka sasa, kwa kweli yamepungua kwa hali ya juu sana. Elimu kumbe imesaidia, ni watu walikuwa hawana elimu tu, hizi ramli chonganishi walipoitwa sana waganga wa jadi na kupewa mambo ya elimu chonganishi waache. Kama ni mtu amekwenda kwa matibabu ya dawa za kutibiwa atibiwe tu. Baada ya hapo kweli watu wamebadilika, na waganga hawa wa jadi wameendelea kutumia dawa kuliko kutumia mambo ya ramli chonganishi yanayosababisha watu wakatane mapanga.
Mtazamaji wa M24 Online Media, endelea kushare, kucomment na kusubscribe, lakini pia usisahau kulike. Naitwa Maridhia Ngemela wa M24 Online Media.